Tetesi za uhamisho wa ligi kuu humu nchini Kenya FKFPL sawa na Kenya Women Premier League. Mlinda lango wa Posta Rangers Samuel Njao amejiunga na Police FC. Sebastian Wekesa, mlinda lango wa Kariobangi Sharks, yupo mbioni kuweza kuelekea AFC Leopards. Murang'a Seal nao huenda wakamwachilia Dennis Maruti ambaye kwa sasa anawindwa zaidi na wanabenki KCB, ikiwa inazingatiwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanalengwa. Alvin Chicha, huyu ni beki wa timu ya Shabana ambaye alikuwepo mkopo baada ya kutokea klabu ya Gor Mahia. Shabana sasa wanaamini kwamba huenda wakafanya juhudi za kuhakikisha kwamba Alvin Chicha anasalia na Shabana msimu ujao. Emily Moranga ameondoka Vihiga Queens na kujiunga na mabingwa wa ligi kuu wanawake humu nchini Kenya, Kenya Police Bullet. Julius Masaba ameondoka klabu yake ya Kariobangi Sharks na sasa ni rasmi kwamba yeye ni mchezaji wa AFC Leopards. Duke Abuya akitumikia Singida msimu jana, msimu huu ni rasmi kwamba amejiunga na wananchi Yanga FC, huku akiwa basi ni mchezaji ambaye alitokea klabu ya Kenya Police na kwa sasa atakuwa akitumikia Yanga FC kwa mkopo kwa faida ya timu ya Kenya Police. Jafari Owiti baada ya kuitumikia AFC Leopards kwa miaka 6 ni rasmi sasa ameondoka na kuelekea zake Kenya Police. Christopher Orochuma ameweza kutia kandarasi ya miaka 2 na klabu ya Pamba FC kutokea taifa la Tanzania na alikuwa ni mchezaji wa Posta Rangers msimu uliopita. Justin Omwando Masai, moja kati ya wachezaji viungo wakati bora zaidi msimu jana na klabu ya Torebobe Shabana, atakuwa akiweza kuangaziwa zaidi huku mabwenyenye kutokea Pwani wakiwa na winda huduma zake zaidi kuhakikisha kwamba atakuwa akitumikia Bandari FC msimu ujao, lakini kwa sasa bado ni tetesi. Tito Okello, huyu alifunga magoli mengi kwa faida ya timu ya Kenya Police msimu jana. Ni rasmi kwamba huenda anaelekea zake nchini India. Eric Zakayo akitokea klabu ya Tusker Wanamvinyo amejiunga na Kenya Police FC. James Kinyanjui, kiungo wa kati wa timu ya Bandari, huenda basi mkataba wake utakapokamilika atakuwa akijiunga na timu ya Kenya Police. Jacob Onyango, huyu ni mshambuliaji wa timu ya Sofapaka Batoto Bamungu. Inaaminika kwamba baada ya mechi yao ya pili kuweza kugaragazwa dhidi au awamu ya pili kugaragazwa dhidi ya Naivas kutafuta nafasi ya kusalia kwenye ligi, huenda atakuwa akiondoka kuelekea timu ya Kenya Police. Tusker FC wanamvinyo sawa na Bandari wanajaribu kumtafuta mchezaji Patrick Otieno ambaye alikuwa anaitumikia timu ya Posta Rangers, sawa na kuwa ameichezea timu ya taifa kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 na kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa zaidi na timu ya Tusker sawa na Bandari. Kumbukwe Patrick Otieno aliwahi kuichezea timu ya Nzoia Sugar sawa na Kariobangi Sharks. Siraj Mohamed sawa na Abdalla Hassan wakitokea timu ya Bandari wamejiunga na Coastal Union ya ligi kuu nchini Tanzania. Mchezaji mwenye au ukipenda nahodha wa timu ya taifa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Jen Hato Harambee Starlet amejiunga na Police FC. Posta Rangers wamemruhusu Jackson Macharia kuelekea timu ya Police FC. James Mazembe, winga wa timu ya wanabenki KCB, huenda anawindwa zaidi na Shabana FC Talanta sawa na Kakamega Homeboyz, moja kati ya timu ambazo zitakuwa zikitia sahihi au kujaribu kupata sahihi ya mchezaji James Mazembe. Anthony Modo Kimani, mkufunzi wa timu ya Ulinzi Stars msimu jana, huenda ikawa basi anaondoka na inaaminika kwamba Danstan Nyaundo ndiye atakuwa anatwikwa majukumu ya kuinua timu ya Ulinzi au ukipenda wanajeshi wa taifa la Kenya msimu ujao.